Baada ya wakati na karibu sana katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Upo nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Na haya ndio tuliokuandalia usiku huu. Rais Magufuli afuta marufuku ya matumizi ya bendera, nembo na wimbo wa taifa.
Kama serikali hatuwezi kupuuza kinachosemwa.
Serikali na shirikisho la vyama vya wafanyakazi kujadili kikokotoo cha pensheni ya wastaafu.
Na nadhani wiki ijayo tunaanza ujenzi.
Hatua zaanza kuchukuliwa kwa nusuru wanafunzi wanaostahili kwenda sekondari mwakani.
Naam, karibu. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vingine kama vile Adhuhuri Live, Alasiri Lounge na Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii, maana Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Tuanze na taarifa ya Rais Dr. John Magufuli ambaye amefuta mara moja maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yanayoelekeza nembo na wimbo wa taifa kutumika kwenye dhifa za kitaifa pekee. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa hii leo na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais inasema kwamba Wizara ya Elimu ilitoa utaratibu huo baada ya kupokea maelekezo ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwenda kwa viongozi wa vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya jamii, vyuo vikuu, vyuo vikuu vishiriki na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Elimu. Taarifa zaidi na Rahabu Fredi.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Ikulu, Rais John Magufuli amesema barua hiyo yenye kichwa cha habari matumizi sahihi ya bendera, nembo na wimbo wa taifa imetoa maelekezo ambayo yanaathiri uzalendo wa Watanzania na italeta mkanganyiko wa tafsiri ya rangi na alama zilizomo kwenye bendera ya taifa. Amesema hata yeye mwenyewe tangu anasoma shule hadi leo anafahamu kuwa bendera ya taifa ina rangi ya njano na sio dhahabu, na rangi hiyo ya njano inawakilisha madini yote, sio dhahabu peke yake. Hivyo basi ameamua kuifuta barua hiyo, na kama kuna mabadiliko basi ni lazima yafanyike kwa kuzingatia taratibu zote, kwa kuwa jambo hilo ni la kitaifa, sio la mtu mmoja. Kwa mantiki hiyo, Rais Magufuli ameagiza bendera, nembo na wimbo wa taifa viendelee kutumika kama ilivyokuwa kabla ya kuandikwa kwa barua hiyo, na ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kuwa wazalendo, kuipenda nchi yao na kuitangaza popote walipo, ili mradi wanazingatia sheria na maslahi mapana ya taifa.
Hakika Mungu ibariki Tanzania. Waziri wa Nchi wa Sera, Kazi na Vijana Jenista Mhagama amesema wamekwisha pokea barua ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi kuhusu kikokotoo kipya cha pensheni ya wastaafu, na kwa sasa wanapanga siku ya kukutana nao ili kujadiliana hoja hiyo, ambapo amesisitiza kuwa mazungumzo haya lazima yazingatie taratibu za kisheria. Amesema hayo jijini Dar es Salaam ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu kuzuka kwa mjadala juu ya kanuni mpya za sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 ambazo pamoja na mambo mengine zinaelekeza kwamba wastaafu watalipwa mkupuo wa asilimia 25 kisha asilimia 75 iliyobaki watalipwa kama pensheni kila mwezi.
Tumepokea hiyo barua yao na tunajipanga sasa ndani ya serikali kuona ni siku gani labda tunaweza tukakutana nao, kwa sababu kwa mujibu wa sheria na zile standards zetu za kufanya kazi na hasa zinazohusu masuala ya kazi na masuala ya wafanyakazi, ni lazima tuende kwenye vikao vyetu vya utatu. Tulishirikiana kwenye vikao vya utatu mpaka tulipofikia Kwa hiyo kama kuna tatizo jingine lolote ni lazima turudi tena mezani kwenye vikao vya utatu. Lakini niendelee kusisitiza kwamba ni lazima tuendelee kuangalia historia, hali ilivyo kwa sasa na tunakokwenda, lakini vile vile ni lazima tuangalie sheria yetu, lakini tuangalie pia ile mifumo ambayo ndiyo inayotusaidia kusimamia masuala mazima ya hifadhi ya jamii kimataifa, lakini pia ndani ya taifa letu. Kwa hiyo jambo hilo nadhani baada ya kupokea barua ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi, basi tutaona tunakwendaje nalo, lakini kimsingi ni kwamba tutaendelea kufuata utaratibu ule wa mashauriano tulioufanya kule tulikotoka na huko tunakoendelea. Ni lazima tutekeleze utaratibu huo wa kisheria.
Ni Jenista Mhagama ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, kazi na vijana akizungumzia swala hilo la kikokotoo cha pensheni kwa wastaafu. Mikoa ya Kigoma, Arusha, Simiyu na Rukwa imeanza utekelezaji wa agizo la waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo la kuzitaka halmashauri zote nchini kutafuta ufumbuzi wa zaidi ya wanafunzi 100,000 ambao wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwakani lakini wamekwama kutokana na uhaba wa madarasa. Utekelezaji huo unafanyika ikiwa ni siku moja tu baada ya Waziri Jafo kutoa miezi mitatu kwa halmashauri husika, ambapo waandishi wetu wa mikoa minne wamezungumza na viongozi mbalimbali waliotueleza kuwa tayari hamasa imekwisha anza kutolewa kwa wazazi ili kushirikiana kwa pamoja kukamilisha swala hilo kwa wakati. Tukianzia huko mkoani Kigoma ambapo mwandishi wetu Jacob Ruvilo anatujuza zaidi.
Idadi ya upungufu kwa majengo au madarasa 358 pamoja na ukosefu wa madawati au viti unaweza kusema 25,704 ni kubwa kumaliza katika kipindi cha mwezi mmoja, lakini wanapaswa kuona ni kwa kiwango gani wanaweza aidha kumaliza kabisa au kukaribia kuhakikisha wale wanafunzi 25,000 na kiasi fulani ambao wamefaulu kuweza kuanza masomo yao.
Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wakubwa zangu hawa, Mheshimiwa DC, pia na watendaji wenzangu kwenye wilaya kule, tujipe muda, tufanye kazi operation, punguze muda wa kwenda likizo, na tukimaliza nafasi ya kutatua hii changamoto ya madarasa na madawati, basi tutakwenda likizo, lakini watoto wetu watakuwa wameshaenda madarasani.
Tumeshafanya mobilization na nadhani wiki ijayo tunaanza ujenzi na kamati zetu tumeziunda vizuri sana.
Kazi imeshaanza, kila kijiji kinajenga darasa moja katika shule ya kata pale ambapo kinapeleka wanafunzi.
Mwakilishi mwenzangu kutoka Arusha, Ramadhani Mvungi, naye ana taarifa zaidi.
Takriban wanafunzi 18,000 hapa wanakumbwa na changamoto hii, lakini katika mahojiano ambayo tumefanya na mdhibiti ubora kutoka ofisi ya mdhibiti ubora kanda ya kaskazini, ndugu Johnson Ndegeleki, ni kwamba ametoa mwito kwa wadau mbalimbali zikiwemo halmashauri na wadau wanaohusika katika masuala ya sekta ya elimu kuhakikisha kwamba baadhi ya shule katika mkoa wa Arusha ambazo zimekuwa na changamoto mbalimbali za miundombinu ya kumalizika kwake na hivyo kushindwa kusajiliwa, basi zikamilishwe mapema ili kuondoa changamoto hii ambayo imewakumba wanafunzi wa kidato cha kwanza kushindwa kudahiliwa.
Tunakutana na changamoto nyingi za kuona kwamba labda kuna kukwamisha shule kusajiliwa, lakini tu niombe kwamba tunapojenga shule mpya tuzingatie kwamba kuna vigezo ambavyo vinatakiwa kufikiwa ili shule iweze kusajiliwa. Kwa hiyo pamoja na kuwa na vyumba vya madarasa, lakini pia ni vizuri sana kuhakikisha kwamba shule inakuwa na miundombinu ya msingi kama maabara, kwa sababu bila maabara huwezi ukafungua shule. Na hayo ni maelekezo ya kisera. Kwa hiyo naomba tu wadau wayazingatie kwamba hatupuuzi juhudi za wananchi, tunathamini sana juhudi za wananchi, lakini basi pamoja na kupanua udahili, lakini pia lazima tuzingatie ubora katika shule ambazo zinafunguliwa.
Haya ni ya mkoa wa Arusha, na sasa kwako Rehema Evans utueleze hali ilivyo katika mkoa wa Simiyu.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu tawala wa mkoa huu, takribani wanafunzi 12,584 wameshindwa kuchaguliwa kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza mwaka 2019 kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Mkoa wa Simiyu una uhitaji wa zaidi ya vyumba 200 ili kukidhi mahitaji hayo.
Idadi ya wanafunzi ambao wamekosa nafasi ni kama ifuatavyo: Bariadi mji wanafunzi 1450, Halmashauri ya wilaya ya Bariadi wanafunzi 2850, Busega wanafunzi 3386, Itilima wanafunzi 1557, Maswa wanafunzi 2717, Na Meatu wanafunzi 624.
Mkoa wa Simiyu umejiwekea mikakati kwa serikali kushirikiana na wazazi lakini pia wadau wa elimu kuhakikisha vyumba hivyo vya madarasa vinakamilika ifikapo mwezi wa pili. Wanafunzi watakaochaguliwa kwa awamu ya pili wanatarajiwa kuanza masomo yao ya kidato cha kwanza ifikapo tarehe 15 mwezi Februari. Kwako Sami Kisika kutoka mkoani Rukwa.
Matokeo ya kuhitimu shule ya msingi 2018 yametangazwa, ambapo zaidi ya wanafunzi 15,000 wamefaulu mtihani huo. Kati yao wanafunzi 4,000 wakikosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza 2019 kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Lakini wanafunzi wawili wameandika rekodi isiyo na kishika katika mkoa wa Rukwa, kwani katika masomo yao yote matano wamepata alama 0 katika mtihani wao.
Jumla ya wanafunzi 4943 sawa na asilimia 32.563 wakiwemo wavulana 2426 na wasichana 2517 ya wanafunzi waliofaulu hawajachaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2019 kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa.
Tuwatakie heri wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza 2019 wakiwa wanaanza hatua nyingine ya kuelekea masomo ya ngazi nyingine ya elimu ya sekondari hadi huko vyuo vikuu. Kutoka mkoani Rukwa ni Sami Kisika, Azam News.
Naam, ni ripoti ambayo imeandikwa kwa ukamilifu kabisa kwa kupitia mikoa yote ambayo imeonekana ina changamoto hiyo kubwa kabisa kutokea hapa, ambayo umeipata kutokea hapa hapa Azam News. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema kanuni mpya za taasisi zisizo za kiserikali zimelenga kuimarisha uwazi na uwajibikaji pekee na si vinginevyo kama inavyolalamikiwa na baadhi ya taasisi hizo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya anayeshughulika na maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, John Jingu amesema wameamua kutumia kanuni hizo ili kuziepusha taasisi zisizo za kiserikali kuingia kwenye matatizo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Miongoni mwa kipengele cha kanuni hizo kinazitaka taasisi hizo kuhakikisha wanaainisha vyanzo vya mapato na matumizi yake kwa ujumla ili kuondoa dhana iliyopo ya taasisi kuwa na matumizi mabaya ya fedha.
Kanuni zile zina ajenda moja tu, kuhimiza uwazi na uwajibikaji ili kuondoa uwezekano wa mambo yasiyofaa kutokea, ili kutimiza wajibu wetu kama nchi kuzuia mambo yasiyofaa, lakini pia wajibu wetu wa kikanda na kimataifa wa kuzuia taasisi mbalimbali ikiwemo NGOs kutumika kama njia ya kupitisha fedha kwa ajili ya mambo yasiyofaa.
Matumizi ya kanuni hizo mpya ziliwasababishia kwa pamoja wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali kukutana ili kujadili suala hilo, ambapo wameiomba serikali kuondoa baadhi ya vipengele ikiwa ni pamoja cha kupeleka mikataba kwa msajili wa hazina, wakidai kuwa vinaondoa ufalaga.
Baadhi ya kanuni hizi haziwezi kutekelezeka kwa namna ambavyo serikali inaona na inafikiria zinapaswa kutekelezeka. Kwa hiyo wote, kwa namna tunapopata fursa ya kuongea na hawa wenzetu, tunapaswa kuwaambia ugumu na changamoto ya kushiriki kwenye kanuni hizi.
Kanuni hizo zimesainiwa mwezi Oktoba mwaka huu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na baada ya taarifa hiyo, katika kuliangalia hilo zaidi tumemwalika hapa Ismail Suleiman, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Karibu sana Ismail.
Asante ndugu mtangazaji.
Mmefanya mjadala huu pamoja na pande zote mbili, kwa maana nyinyi watu wa taasisi zisizo za kiserikali na pamoja na upande wa serikali wenyewe. Lakini mambo gani ya msingi hasa ambayo mmeafikiana baada ya mjadala mrefu?
Baada ya mjadala wa jana na leo, kwanza tunashukuru serikali imekubali kupokea maoni ya mabadiliko katika hizo kanuni na pamoja na sheria, lakini pia tunafurahi kwamba tumefungua mlango wa kuwa na vikao vya mara kwa mara na serikali katika kujadiliana na kuona namna bora ya kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi na utendaji wa shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali.
Kanuni.
Kwa hiyo sote kwa kimsingi tumekubaliana tu tunakutana mara kwa mara na ikiwezekana Panue wigo, sio tu kwa wasajili peke yake, lakini tuende zaidi kwenye nyanja zaidi ya sekta za serikali ambazo ziko karibu na mashirika sio ya serikali.
Ndio.
Hata kumetokea na mapendekezo ya kwamba ikiwezekana tuendeshe hii mikutano kikanda ili kusudi hata zile serikali za mikoa husika wapate kujadiliana na mashirika sio kwa serikali yanayofanya kazi katika mikoa Yeah.
Ndio. Katika maeneo yao. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba sasa kiu yenu mmeikata ama bado kuna mengine bado mnaendelea kufanyia kazi kwa hatua hatua kwa hatua?
Bado ni mchakato, ni process ambayo lazima tufike mahala bado kuna tense, kuna kutokuaminiana. Kwa hiyo nafikiri katika kuendelea na vikao ndio tunaweza tukatoa hiyo kutokuaminiana na kuweza kujenga mazingira bora zaidi na uwezeshi kwa mashirika yasiyo ya serikali.
Wakati mnaanza kikao chenu, hata pia kabla ya kuanza kwa kikao chenu, ilizuka swala la taarifa zenu za mapato, kwa maana ya kwamba vyanzo vyenu na matumizi yake, swala ambalo lilizua gumzo kati ya pande zenu mbili na ikaonyesha kwamba mna wasiwasi kama mnabanwa sana kutoa taarifa zenu. Tatizo liko wapi?
Tatizo sio kwamba tunabanwa. Kinachosemekana pale ni gharama ambayo nafikiri leo tu kidogo wametoa ufafanuzi, lakini tunahitaji ufafanuzi zaidi kwamba unaposema mtu apeleke taarifa iliyokaguliwa mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo akague mwezi wa kwanza, akague tena mwezi wa sita. Kwa hiyo ni gharama inayoongezeka kwenye shirika.
Kwenye shirika, kwa maana gharama mnalipia nyinyi.
Gharama za ukaguzi lazima tulipie sisi. Hilo ndo hoja kubwa ya wadau kwamba ile mara moja kwa mwaka ilikuwa inatosha, lakini kama ni mara mbili bado itakuwa changamoto kweli kwenye gharama. Lakini pia kuna swala la compliance na kupeleka mikataba kila nani. Wadau wanaomba ipelekwe kwa msajili, msajili ajue namna ya kuchannel hiyo mikataba kwa mamlaka nyingine, kwa sababu inavyoonekana kwamba sasa ukipiga hesabu inawezekana tu kwenda kusaini MOU na kupeleka mikataba kila mahala inaweza kupeleka miezi 6 ambayo ni kama project ya administration tu kabla ya kwenda. Sio kwamba tunakataa utaratibu, tunakataa hizo nani Tunachoangalia tuna gharama, muda, wakati miradi yetu mingi inakuwa ina muda maalum.
Gharama. Yeah. Lakini wapo wanaona kwamba pengine kukataa kwenu, ingawa mnasema kuna gharama, kuna mambo mnayaficha.
Palipo na wengi kuna mengi. Kwa hiyo hatuwezi kusema hapana au ndio, lakini sio kwamba tusije tukachukua nazi moja mbovu, sharabu ya nzima au samaki mmoja akioza wote wameoza. Hapana, hapana, sio hivyo. Wako kweli ambao watakuwa wameoza, unatoa unaendelea kitoweo kingine unaenda nacho kama kawaida.
Tukisalia katika hoja hiyo, kwa utaratibu wenu, inapotokea mnajua katika kundi lenu kuna ambao wanaenda kinyume, kipi ambacho kinawafuata dhidi yao ili muweze kuwadhibiti?
ndio Tuna kanuni za maadili ambazo tunatakiwa kuzielimisha kwa kila mashirika yanayofanya kazi Tanzania na wale watendaji wa mashirika hayo ili waweze kuziishi. Kwa hiyo tukiwa tuna hizo kanuni, nina imani mambo mengi yatakuwa yameondoka.
Yatakaa sawa.
Lakini pia watu wakumbuke, jamii ikumbuke, serikali ikumbuke kwamba bado tuna sekta yetu haijawa, bado ni changa. Kwa hiyo hizi ni hatua katika kutafuta ukuaji wa sekta yetu hapa nchini.
Tunashukuru sana kwa nafasi yako.
Asante
sana kwa kuja katika matangazo yetu haya ya habari. Huyu ni Ismail Suleiman, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Hii ni Azam News. Wafanyabiashara Kariakoo walalamikia mfumo wa kodi kusababisha mianya ya rushwa. Na mahakama Kenya yasema Miguna Miguna ni raia, yaamuru serikali imlipe fidia.
Naam, bado ungali nasi katika Azam News.
Jumuiya ya wafanyabiashara nchini imesema mfumo wa kodi uliopo sasa ndio chanzo cha baadhi yao kutoa rushwa ili wakwepe kodi, lakini pia wakidai wapo maofisa wa kodi wanaotoa mianya ya rushwa na hivyo wameomba serikali kuingilia kati swala hilo ili kusanya mapato yake inayostahili. Wamesema hayo walipozungumza na waandishi wa habari baada ya serikali kuridhia kuiachia zaidi ya makontena 200 ya takriban wafanyabiashara 500 ambayo yalitakiwa kulipiwa faini ya asilimia 15 kutokana na kuingizwa nchini bila kukaguliwa katika nchi yalikotoka. Temaruge Kasuga anasimulia zaidi.
Jumuiya ya wafanyabiashara imesema kuwa utitiri wa kodi umekuwa ni mzigo mkubwa kwao, jambo ambalo linapelekea kuwepo kwa mianya mikubwa ya rushwa na kudumaza sekta ya biashara hususan bandarini wakati wa uingizwaji na utathminishaji wa mizigo, kutokana na kuwa 70% ya mizigo ama bidhaa zinazoingia nchini kutoka nje ya nchi. Abdalla Mwinyi ameweka bayana taarifa ya serikali kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kuruhusu kuingizwa nchini mizigo bila kutozwa faini ya asilimia 15 huku wakilipia taratibu zingine za kibandari pekee.
Kuna kontena zaidi ya 200 zimekwama pale bandarini kwa sababu zinaonekana nyingi hazikufanyiwa ukaguzi kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza kule mizigo nchi inakotoka. Niseme kwa ufupi, utaratibu unaelekeza kwamba lazima shehena ifanyiwe ukaguzi nchi inakotoka, ambako huko kuna viwango vya kulipia kwa item kuanzia dola 300 mpaka 1700. Lakini kutokana na idadi ya taasisi zenye mkataba na serikali kupitia TBS kuwa chache kule China ambako ndiko tunakonunua bidhaa nyingi wa Tanzania, wakati mwingine wafanyabiashara wanalazimika kusafirisha mizigo ile bila kufanya ukaguzi kule ili wafanyie ukaguzi wa ndani. Sasa kwa changamoto hizo, wakala wakati mwingine analeta mzigo hapa bila kufanyia ukaguzi. Ikifika hapa kwa utaratibu ulivyo na sheria inasema baada ya assessment basi utalipa 15% kama faini kwa kutokukagua mzigo nje ya nchi. Sasa lililojitokeza jana baada ya kuambia kwamba kontena hizo unaweza kuona ni ya mtu mmoja lakini ndani kuna watu 50, tunatakiwa mjue kwamba hawa watu wamewapa mawakala na wao walikuwa hawalijui hilo.
Lakini pia akaweka bayana maeneo ambayo serikali inapaswa kuyafanyia kazi kwenye masuala mazima ya rushwa bandarini.
Mahali mfanyabiashara analazimika ili aweze kufanikisha kutoa mzigo wake hapa kwa gharama nafuu, adanganye thamani ya mzigo ili aweze kulipa kodi kidogo, aje kuuza mzigo akompite na bei iliyoko Uganda na Kenya, kitu ambacho kimsingi atalazimika akoludi na mamlaka mbalimbali ambazo zinadhibiti aweze kutoa rushwa. Na rushwa sasa ndio inapoanzia, kwamba rushwa inaanzia kwenye forodha.
Sehemu ambayo inasababisha mgawanyiko wa changamoto hizi nilizozisema na sekta ya biashara kudumaa ni kwenye uthaminishaji na uondoshaji shehena bandarini. Hapa ndipo kwenye mzizi wa haya yote.
Jumuiya hiyo imesema serikali kupitia Mamlaka Mapato Tanzania kwa kushirikiana na wizara zinazogusa moja kwa moja sekta ya biashara wakae kupitia upya sheria mbalimbali za tozo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Jaji wa Mahakama Kuu ya Kenya ameamuru kiongozi wa upinzani na mwasisi wa vuguvugu la National Resistance Movement alipwe shilingi milioni 7 za Kenya kwa kuvunjiwa utu wake baada ya serikali kuamuru afukuzwe nchini humo kwa sababu si raia bali ni raia wa Canada. Mahakama pia imeamuru Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kenya kumsaidia Miguna Miguna kurejea nyumbani salama kwa amri yake, japo utekelezwaji wake bado haujawa wa uhakika kwa kuwa hii si mara ya kwanza mahakama nchini humo kuamuru kurejea kwa Miguna bila mafanikio. Katika ukurasa wake rasmi kwenye mtandao wa Twitter, Dr. Miguna ametoa taarifa fupi akishukuru mahakama kupitia kwa Jaji Chacha Mwita na pia mawakili waliomtetea kwa kumpigania kupata haki yake. Katika taarifa hiyo, Miguna amesema bado ataendelea na vuguvugu la kisiasa na hasa kupitia NRM kama alivyolianzisha baada ya kuamua kumwapisha aliyekuwa kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga kwa madai kuwa ndiye alikuwa rais wa wengi. Mwezi Februari mwaka huu, Miguna Miguna alifukuzwa Kenya kuelekea nchini Canada kwa kile kilichoelezwa na serikali kwamba aliukana utaifa wake wa awali na hakuwahi kuurejesha tena na hivyo kukosa sifa ya kuitwa raia wa Kenya. Haijafahamika wazi ni kwa sheria gani serikali nchini humo ilimuondolea uraia wake, ila katiba ya taifa hilo inampa uraia wa kuzaliwa.
Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewaapisha mawakili 909 katika shule ya sheria kwa vitendo jijini Dar es Salaam na kusema tasnia hiyo inakabiliwa na changamoto ya watu wake kujieleza kwa ufasaha hususan inapotumika lugha ya Kiingereza. Amesema changamoto hiyo inatakiwa kufanyiwa kazi kutokana na alichokishuhudia kwa mawakili hao baada ya kuwapitia mmoja baada ya mwingine ili kujiridhisha kabla ya kuwaapisha hii leo. Upendo Michael ameshuhudia sherehe za kuapishwa kwao.
Hafla ya kuapisha mawakili hao imehudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Adelardus Kilangi na rais wa chama cha wanasheria Tanzania TLS Fatuma Karume. Kwa mujibu wa jaji mkuu, lugha zinazotumika katika mahakama zote hapa nchini ni Kiswahili na Kiingereza, hivyo wengi wao wanapata wakati mgumu kujieleza kwa lugha ya Kiingereza.
Au uongo? Mwalimu Nyerere aliwahi kutamka kwamba Kiingereza ni Kiswahili cha dunia. Kwa wakili anayetaka kujifunza na kujiendeleza katika ushindani wa karne ya 21, hawezi kukwepa umuhimu wa kuwa na ufasaha katika lugha ya Kiingereza.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali amewasisitiza mawakili hao kuhakikisha wanafanya kazi kwa kufuata kanuni na sheria na maadili ili waweze kuaminika zaidi katika kazi zao.
Bidii ya kazi ndiyo itakayowawezesha kupata mafanikio na kwamba watafute fedha na kipato kwa njia halali. Nne, kazi yao kubwa itakuwa ni kuisaidia mahakama kufikia uamuzi wa haki.
Baadhi ya mawakili walioapishwa wamejieleza ni jinsi gani wanajiandaa katika kutekeleza majukumu yao.
Mawakili wengine wanakuja kwenye kesi labda ni walevi au wanatumia madawa, which kwenye kazi pia ufanisi unapungua. Kwa hiyo kwa mimi nimejiandaa kuingia kwenye tasnia hii nikiwa na maadili yaliyo mema.
Alichokisema mwanasheria mkuu wa serikali, vyote kuhusiana na maadili na mienendo sahihi ya mawakili tumevibeba kwa ujumla na tutavifanyia kazi na kuahidi kutumikia jamii ya Watanzania kwa uaminifu kadri nafasi zetu zitakavyoturuhusu.
Mawakili hawa walioapishwa pia wamehimizwa kutumia sheria ili kumaliza migogoro mbalimbali iliyopo katika mahakama za hapa nchini. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na ni wakati sasa wa kupata taarifa za hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na Rajab yuko tayari kutujuza.
Shukran sana Fatma. Na mtazamaji, habari ya wakati huu na nikukaribishe kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 ikiwa ni kuanzia saa 3 ya usiku huu. Maeneo mengi ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani pamoja na jiji la Tanga, hali kadhalika na visiwa vya Unguja na Pemba na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa ni pakavu pakiwa na hali ya mawingu kiasi. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kaskazini, Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, huku hali hiyo pia ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro pamoja na eneo la Musoma katika mkoa wa Mara. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, na baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya ziwa yanatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua kubwa. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yoyote yanaweza kusababishwa na mvua hizi kubwa. Mvua kubwa pia zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kagera, Tabora pamoja na mkoa wa Kigoma, hali kadhalika na katika eneo la Sumbawanga vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua kubwa pamoja na baadhi ya maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kusini katika mkoa wa Mbeya, Songwe, Iringa pamoja na mkoa wa Ruvuma. Hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kukiwa na mvua itakayoambatana na vipindi vya jua vile vile, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 34, kiwango cha juu zaidi kuliko maeneo mengine yote kwa ujumla wake. Katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara kunatarajia vile vile kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Hali hii pia ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa. Hii ni katika mkoa wa Mwanza pamoja na mikoa mingine ikiwemo katika mkoa wa Kagera na mikoa mingine vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na katika eneo hili kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 29 Bukoba katika mkoa wa Kagera. Magharibi katika mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na eneo la Sumbawanga kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na hapa kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 16 katika eneo hili la Sumbawanga. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro. Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua ikiambatana na vipindi vya jua, huku Dodoma na Singida kukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua vile vile vinatarajiwa. Mikoa ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na hali hii pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, hii ikiwa ni katika pwani ya kusini. Vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto katika pwani ya kusini ni nyuzi joto 32. Dakika zangu chache zimeishia hapo. Sasa nakurudisha kwake Fatma pamoja na Raymond kuweza kuendelea na Azam News. Asante sana na nikutakie usiku mwema.
Urasimu na sheria mbalimbali zilizopo mipakani bado kikwazo katika ufanyaji wa biashara. Na hatimaye mti uliodaiwa kuwa wa maajabu huko Moshi wakatwa.
Na bado angalia nasi katika taarifa yetu ya habari. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu amesema ni vyema sekta ya utalii ikaweka mawasiliano mazuri kuanzia kwa wakala wa misitu hadi kwa wachongaji wa vinyago ili kurahisisha ufanyaji wa biashara hiyo. Akizungumza na watumishi wa sekta ya utalii jijini Dar es Salaam, Kanyasu amesema biashara ya vinyago ni eneo muhimu la kuwavutia watalii nchini, hivyo inapaswa kulindwa.
Kama kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwa wanaochonga na kuuza, basi yule kabla ya kuuza au kabla ya kuchonga ajue kwamba mwisho wa siku nitakayemuuzia kama anatoa nje kuna malipo yanafanyika, asikutane nayo wakati anajiandaa kupanda ndege. Wengi wanaviacha pale, anakasirika, anaondoka. Sasa kwa bahati mbaya, unajua kwenye biashara ni rahisi sana kumpoteza mteja, lakini inaweza kuchukua miaka 10 kurudisha imani upya ya huyo mteja uliyekosana naye kwa dakika 2.
Constantine Kanyasu ambaye ni naibu waziri wa maliasili na utalii. Wakati baadhi ya halmashauri nchini zikilalamika kushuka kwa mapato na kushindwa kuzihudumia, serikali imezitaka zitimize majukumu yao baada ya kuongeza fedha kwenye mfuko wa barabara hadi kufikia shilingi bilioni 900 kutoka bilioni 500. Hayo yamesemwa jijini Mwanza na waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe katika mkutano wa wadau wa mfuko wa barabara kutoka mikoa yote nchini, akisisitiza hatua hiyo imelenga kuhakikisha miundombinu ya barabara za mijini na vijijini inaboreshwa kutoka asilimia 86 hadi kufikia asilimia 100.
Tusishuke, malengo yetu iwe ni kwenda kwenye asilimia kubwa zaidi. Nitumie fursa hii kuagiza TANROADS na TARURA kuhakikisha mnaweka alama za mipaka ya hifadhi ya barabara na kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007.
Sisi halmashauri tumepata changamoto baada ya vyanzo vyetu vingine kuhamia TARURA, mathalan ukusanyaji wa maegesho magari, mabango ya billboard na mengine madogo madogo.
Chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo nchini TCCIA mkoa wa Kigoma na baadhi ya wafanyabiashara kutoka sekta binafsi wamesema bado zipo changamoto kubwa za kibiashara katika mipaka ya DRC, Burundi na Rwanda, hasa suala la elimu kuhusu sheria, urasimu, rushwa na utitiri wa kodi. Wamesema hali hiyo inawafanya wafanyabiashara wengi kupitia njia za panya badala ya njia sahihi, jambo ambalo linaikosesha mapato serikali. Jacob Ruviro anaarifu zaidi.
Hizi ni kauli za wafanyabiashara toka sekta binafsi ambao hii leo kulikuwa na uwasilisho wa baadhi ya ufuatiliaji wa changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza katika mipaka ya DRC, Burundi, penginepo na Rwanda katika swala zima la biashara Baina yao na mkoa wa Kigoma.
Wengi kama unavyofahamu, wafanyabiashara sio watu ambao wamesoma sana na kuelewa mambo mengi. Wafanyabiashara wetu kama tunavyofahamu ni watu tu ambao wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya biashara, lakini masuala mengine ya kisheria na uelewa unakuwa sio mkubwa sana. Sasa jukumu lililopo ni kwamba ni kuhakikisha tunafanya awareness, yani tunapeleka uelewa ili sasa kila mtu awe anajua, na ndio sababu tukasema kwamba tunahitaji hata hizi sheria au maelekezo au tozo fulani fulani ziwe zinabandikwa kwenye mbao za matangazo hata huko maeneo ya boda.
Mfano, zamani export permits hizi zilikuwa ni kama delegated kwa afisa madini wa mkoa, lakini sasa hivi zote zinatakiwa zitoke Dodoma.
Swala la usafiri kwa usafirishaji na fedha. Unajua Kongo hatuna mabenki ambayo sisi tunafanya nayo biashara, mabenki, hakuna benki rafiki. Kwa hiyo swala la kwenda Kongo na biashara kurudi na dola zaidi ya 10,000. Ukirudi nazo dola 10,000 kwa sheria ya kwetu ni ziwio. Sasa kwa hiyo inabidi ufanye biashara kwa kiwango cha chini sana.
Unapoongeza kodi ikawa kubwa zaidi, badala ya kupata fedha unapunguza fedha. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais kipenzi chetu kwamba ameyaona kwamba wakati mwingine TRA wanapanga kodi kubwa, na kupitia kupanga kodi kubwa wafanya biashara wengi wanashindwa kulipa kodi, ama wanafunga wanakimbia, ama wanashindwa biashara kabisa. Mfano, nitoe mfano, dagaa za Kigoma zinatozwa kodi, ukipita kwenye njia rasmi inatozwa kodi kilo moja shilingi dola 1.5.
Haya yote ya mjadala kuhusu mambo ya kibiashara na changamoto zake katika mipaka yamejadiliwa chini ya uwezesho wa Best Dialogue ambao wamewawezesha TCCIA mkoani Kigoma kukutana na wadau hao wa biashara kuona ni kwa kiwango gani changamoto hizi zinaweza zikapatiwa ufumbuzi, serikali na wao wote wanufaike. Kutoka hapa Kigoma, Jacob Ruvilo, Azam News.
Idara ya Maliasili mkoani Kilimanjaro imeamua kuukata mti uliopo katika manispaa ya Moshi ambao hivi karibuni ulizua gumzo baada ya kuteketea kwa moto, lakini matawi yake yakawa hayaguswi na moto huo. Mwenzetu Enos Masanja ameshuhudia ukataji wa mti huo.
Ni jamii ya mvule. Mti huu umeleta taharuki kubwa katika manispaa ya Moshi baada ya wiki iliyopita kuripotiwa kwamba unateketea kwa moto, lakini matawi yake hayaungui au hayaathiriwi na moto.
Hatimaye mti huu wa maajabu umeanguka baada ya kukatwa na maafisa wa misitu, pengine ukikomesha hisia potofu zilizoanza kuwapa hofu wakazi wa manispaa ya Moshi kupita eneo la mtaa wa Gala mjini Moshi. Imechukua takriban masaa 5 hivi kukamilisha zoezi la kukata mti huo mkubwa jamii ya mvule.
Hapa jambo limezua jambo. Muda mfupi tu baada ya mti huu kuangushwa, sasa nyuki wameripuka kutoka kwenye mashina au katika matawi ya mti huo na sasa kuleta taharuki nyingine mpya kabisa katika eneo hili. Na kama unavyoshuhudia hivi sasa, nimeamua kujihifadhi kwa nguo hii kutoka kwa Samaria Wema baada ya nyuki kutushambulia watu ambao tunawajibika katika eneo hili.
Pamoja na hayo, maafisa wa misitu kutoka idara ya maliasili wanasema hatua ya kukata mti huo inalenga kuuondoa kabla ya kusababisha madhara, kwani ungeweza kuanguka wakati wowote kutokana na sehemu kubwa ya shina lake kuteketea kwa moto.
Fire waliripoti kwamba unaungua, walijaribu kuuzima ukawa unashindikana kwa sababu ulikuwa una tundu ndani. Kwa hiyo wakaja kuturipoti kwamba ili ikiwezekana tuuangushe.
Swali ambalo hata hivyo wengi wanajiuliza ni nini chanzo cha moto huo. Afisa misitu hata hivyo anajiweka kando na hisia za ushirikina.
Watu walikuja kulina nyuki bila kutumia vifaa vya kisasa wakauchoma.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Moshi wamefurahishwa na hatua iliyochukuliwa.
Huu mti ni bora umekatwa, watu wanakaa kwa amani kuliko ulivyokuwa bado hujakatwa.
Moto ulivyolipuka ni kama vile kimaajabu, lakini leo nashukuru serikali imeamua udhibiti mzuri kuondoa hili janga. Wamefanya nini? Wamekata mti.
Hata hivyo, wengine wamelaumu idara hiyo kuwa imewahi mno kuukata mti huo. Badala yake wanasema wataalamu wangeendelea kufanya uchunguzi wa kina na pengine kuufanya kuwa kivutio cha utalii.
Kwa sababu kwanza hata mimi binafsi nilikuwa nimefikiria labda kulingana na mti huu kuwa inawaka tu inaweza ikaletea labda fursa yani ya utalii.
Kwamba baadaye wageni anaweza kuja huku Tanzania kuja kuangalia kwamba tunatamani kuona mti huu labda ambayo inalipuka na inasababishwa na nini.
Mti huu hatimaye umekatwa na huenda hatua inayofuata sasa ni mamlaka zinazohusika kupanda miti mingine katika eneo hili ambapo kumeondolewa mti huo ambao unakadiriwa kuwa na umri wa miaka 80. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Haya, ni mti ambao ulizua gumzo wiki iliyopita, hatimaye umekatwa. Ni shauku kwa wanandoa wengi kudumu kwa miaka mingi kwa kadri wanavyojaliwa uhai na Mwenyezi Mungu. Huko nchini Uganda, wanandoa Joseph na Magdalena wamesherehekea miaka 78 ya ndoa yao na kugusa hisia za watu wengi kwa walioshuhudia ama kuwasikia. Kasim Kaira ameshuhudia sherehe yao.
Emyaka gino gyonna n'okunzaalira abaana bali nti bagundi ne gundi, era ddala ddala.
Kilele cha mapenzi ya Joseph Wunyi na Magdalena Namusoke. Hawa ni wajukuu na vitukuu vya Joseph na Magdalene.
Bakyala bannange kambasindireko ennaku ennuma n'enjoza bingi.
Mapenzi yao yamejengewa kwa siri ya mziki, mapishi mazuri na kumcha Mungu. Magdalene miaka 99, Joseph miaka 100, ndani ya ndoa miaka 78. Asiyeshukuru ni kafiri.
Ninakushukuru kwa kunistiri. Ninamshukuru kunipenda bila kikomo na kumshukuru Mola kutuwezesha kufika hapa tulipo.
Neebaza nnyini ggulu nnyini byonna, tanywa mwenge, tanywa ssigala, taleeremba kukyalakyala wano na wali, akuuma awaka nga bwe yajja nti omukyala akuuma awaka n'ekkubo erimutwala mu kiyungu lye lisinga obukalu kubanga alutambulamu enkya n'eggulo.
Ninamshukuru Mola kunipa mchumba asiyekunywa pombe wala sigara. Hazururi, anaichunga nyumba yetu kwa heshima. Si ajabu kwamba njia iliyokauka zaidi nyumbani kwetu ni inayoelekea jikoni, kwani amezunguka vya kutosha. Ninamshukuru kwa uvumilivu wake katika hali zote tulizopitia.
Kale nno.
Miaka 78 ndani ya ndoa sio mchezo. Wapenzi hawa wamewapa watoto wao na wajukuu kazi ngumu ya kufuata nyayo zao.
Tunamshukuru Mola kwa kutupa wazazi wazuri waliotulea vizuri hadi sasa. Sisi wenyewe tumepewa mfano wa kuiga. Mimi nina miaka 14 ndani ya ndoa.
Taata ne maama tubeebaza nnyo okutukuza obulungi.
Tunashukuru wazazi wetu kwa kupendana na kutupenda. Tumefanya juhudi zote kuhakikisha tunawatunza kama walivyotutunza. Mimi nina miaka 48 ndani ya ndoa.
Kila sababu ya kusherehekea mafanikio haya, kanisa yenyewe imetambua ndoa hii kwa mara nyingine. Mapapa wawili walioandikia barua za kuwabariki na kuwaombea maisha marefu kutoka Vatikani.
Kuntuusa ku myaka
Kufikisha miaka 100 nikiwa hai si kitu kidogo. Ninamshukuru Mola, ninawashukuru watoto na wajukuu kuungana nasi leo.
Basi ni hawa Joseph na Magdalene ambao kwa miaka 78 wamekuwa katika ndoa ya furaha na siku ya leo wanafikia kilele cha furaha hiyo. Kasim Kaira, Azam News, tukiwa hapa Kisoso, Masaka.
Joseph na Magdalene, umeona eh?
Yaani hisia, yani inaleta hisia kweli kweli.
Kwa kweli inaleta mvuto wa aina yake.
Ni shughuli nzuri sana.
Mimi nina mitano sasa hivi. Fatuma?
Mimi nina zaidi ya 10. Inasonga ndugu yangu.
Si mwenzangu.
Inshallah tufike na huko.
Na mimi nitafikia huko. Sawa, zaidi ya vijiji 20 vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Njombe vimeathiriwa na hali ya kukosekana kwa huduma za vipimo muhimu vya afya ni katika kituo cha Lupembe, na hii ni kutokana na transforma kuharibika wiki 3 zilizopita. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Kuharibika kwa transforma inayosambaza umeme katika sehemu za eneo la Lupembe ikiwemo kituo cha afya kunaelezwa kuleta changamoto ya utolewaji wa huduma katika kituo cha afya cha Lupembe, kwani zipo huduma kama vile upasuaji, ufanyaji wa vipimo pamoja na mfumo wa kitaifa wa kielektroniki wa kuingiza taarifa unaohitaji uwepo wa umeme.
Na hii mashine inapima kipimo kimoja baada ya masaa 2. Endapo umeme ukakatika ghafla au generator ikazima ghafla, hicho kipimo kinakuwa aborted, kwamba hakiwezi tena kutoa majibu. Kwa hiyo inatakiwa turudie kipimo kingine. Sasa kama mgonjwa ametoka mbali, muda na gharama za kuendesha hicho kipimo, Na mashine imeshindwa kusoma ni kwa sababu ya umeme. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, gharama ni kubwa sana.
Jitihada zilizofanyika na halmashauri ni kuweka jenereta linalotumika inapotokea dharura, ambapo hata hivyo linashindwa kusaidia kazi muhimu zilizopo kituoni hapa.
Vile vitu vya muhimu sana ambavyo ni lazima tuwashe generator. Kwa hiyo wakati wa usiku manake kunakuwa kuna giza. Kwa hiyo kama hakuna emergency kulingana na changamoto pia ya mafuta, hatuna bajeti ya kutosha sana kuhakikisha kwamba kila muda tunawasha generator.
Baadhi ya wananchi wa Lupembe wanaelezea adha zilizopo kwa kukosekana kwa umeme.
Kituo chetu cha afya kinahudumia karibu vijiji 22. Kwa hiyo tuna wagonjwa wengi, panakuwa giza sana, huduma inakuwa ya shida sana.
Serikali tusaidie kupatia transformer au kufanya ujanja wowote ule itakayoweza watu wetu kusudi wao wanaweza kupasuliwa hapa hapa.
Wenye wajibu wa kushughulikia transformer iliyoharibika ni shirika la umeme TANESCO, ambao wameeleza hatua wanazochukua kutatua changamoto hiyo.
Na hivi ninavyoongea hapa, meneja yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia hilo transformer ili liweze kubadilishwa. Kwa hiyo tunawaahidi wananchi kwamba watuvumilie, tutawahudumia kwa kuwabadilishia transformer nyingine.
Kituo hiki cha afya cha Lupembe kimekuwa na msaada mkubwa kwa wananchi wengi wa vijiji vilivyopo katika wilaya ya Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Ushirikishwaji mdogo wa viziwi katika masuala mbalimbali ya kijamii umesababisha baadhi yao kushindwa kutoa maamuzi sahihi licha ya wao kuwa na uwezo wa kushiriki moja kwa moja katika masuala hayo. Wamedai moja ya maeneo ambayo hawaridhiki nayo kwenye ushirikishwaji ni pale wanapowakilishwa na mtu mwingine wakati wa kufunga ndoa, jambo linalowavunja moyo kwani ndoa ni suala nyeti katika maisha ya mwanadamu. Neema Haji ana taarifa zaidi.
Kama hujafa hujaumbika. Wahenga wamenena maneno haya kwa kujua kwamba si vyema kumdharau mtu yoyote kwa muonekano wake ama jinsi alivyo. Hali ya kutoshirikishwa kikamilifu wakati wa kufunga ndoa inawatia unyonge viziwi kutokana na baadhi yao kufungishwa ndoa pasi na ridhaa zao.
Kilivyo sana inavyotakikana ashiriki kiziwi mwenyewe katika taratibu za ndoa, toka kuposa mpaka kuoa mpaka kukamilika kwa ndoa, na sio kuwakilishwa tu.
Mara nyingi wazazi wanahofia kwamba mtoto wao kiziwi akija kuolewa na kiziwi mwenzake lazima kutatokea matatizo katika familia.
Kutokana na ushirikishwaji mdogo wa viziwi wakati wa kufunga ndoa, kuna kifanya chama cha viziwi Zanzibar kupaza sauti na kuomba kutolewa elimu zaidi kwa wanaofungisha ndoa ili waweze kufahamu lugha ya alama ambayo itarahisisha mawasiliano wakati wanapowaoza watu aina hiyo pasi na kuwawekea wawakilishi.
Tunaiomba serikali hasa katika hichi kitengo cha Mufti kisiachie mkono masuala haya ya watu wenye ulemavu, na badala yake wawashirikishe na wajitolee kwa moyo mmoja kuwapa elimu ya dini kwenye masuala mbalimbali, hususan haya ya ndoa.
Jambo kama hilo vizuri watoe mafunzo kwa baadhi ya jamii pamoja na serikali kwa ujumla.
Je, ni upi mtazamo wa dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo katika kuhakikisha ushirikishwaji wa watu wa aina hii unazingatiwa katika ufungishaji wa ndoa?
Ni jambo zuri kama watatokea wanachuoni ambao wanajua lugha za alama ili kwenda kuwasilisha, muoaji ayatamke mwenyewe na akamate mkono yeye mwenyewe katika mkono wa walii, itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu lugha sahihi ni ile inayotoka kwa mtu kwenda kwa mtu moja kwa moja bila kupitia kwa mtu mwingine.
Ni kumpatia mkalimani, yaani mtu ambaye anajua ile lugha ya alama ya watu kama hao ambao hawana uwezo wa kusikia, ili aweze kumsaidia kupata yale maelezo nitakayokuwa nampa, na hata kipindi kile cha kutoa mafundisho pia aweze kuwepo ili aweze kusaidiwa kuelewa nini ninachofundisha.
Chama cha watu wenye ulemavu wa usikivu umeshauriwa kuendelea kutoa elimu zaidi kwa watu hawa ili kuhakikisha nao wanapata haki zao kama watu wengine. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Hayo ndio ambayo tumekuandalia usiku wa leo katika taarifa yetu ya habari, na ndivyo ambavyo tunafika ukingoni mwa matangazo haya, lakini tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo. Rais Magufuli afuta marufuku ya matumizi ya bendera, nembo na wimbo wa taifa.
Kama serikali hatuwezi kupuuza kinachosemwa.
Serikali na shirikisho la vyama vya wafanyakazi kujadili kikokotoo cha pensheni ya wastaafu.
Na nadhani wiki ijayo tunaanza ujenzi.
Hatua zaanza kuchukuliwa kwa nusuru wanafunzi wanaostahili kwenda sekondari mwakani.
Na nikumbushe kwamba unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vingine vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge na Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili upate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Asante sana kwa kuwa nasi, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Hashim Ibwe anakuja hivi punde na mshike mshike viwanjani. Usiku mwema.